Mtazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media, mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Odero aliweza kufika katika afisi za DCI upande wa Mombasa County, jinsi ambavyo aliweza kuagizwa na mahakama ya Shanzu kwamba awe akiripoti katika afisi za DCI mara moja baada ya mwezi kuweza kukamilika, hadi ile siku ambayo Kenya itaweza kumwambia kwamba kesi yake imeweza kukamilika. Hata hivyo, pastor aliweza kusema kwamba serikali inazidi kumhangaisha. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio hivi punde. Tafadhali na kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription ili tuweze kusonga kwa utaratibu bila tashwishi yoyote. Mtazamaji, Pastor Ezekiel Odero mnamo siku ya Jumatatu tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2023 aliweza kuitikia wito wa mahakama ya Shanzu ilivyoweza kumwamuru kipindi ambapo waliweza kumwachilia kutoka kwa mahakama kwamba aweze kufika mara moja kwa mwezi katika afisi za DCI kuweza kuandikisha taarifa na kuweza kujibu maswali. Cha kushangaza hata hatukukuwa tunajua kipindi ambapo pastor aliweza kuzungumza, aliweza kusema kwamba hii ni mara yake ya pili anaelekea kotini mwezi huu. Kumbuka aliweza kuachiliwa mwezi uliopita. Hii ni mara yake ya pili kuweza kuelekea katika afisi za DCI mwezi huu. Na wajasusi wa DCI hawakuweza kumwambia chochote. Wiki iliyopita aliweza kufika katika afisi hizo mnamo siku ya Jumatatu wiki iliyopita, na wakaweza kumwambia kwamba rudi uje hii leo tarehe 29. Leo ameweza kufika huko tena, wamemwambia kwamba enda uje wiki ijayo. Sasa ndipo akaweza kuuliza kwani atakuwa anaharibu wakati wake mara ngapi kuweza kuelekea katika afisi za DCI bila kuambiwa chochote. Atakuwa anaacha shughuli zake mara ngapi kuweza kuitikia wito wa serikali ambao uliweza kumwambia kwamba aweze kufika katika afisi za DCI bila kuweza kuandikisha taarifa, kwa sababu wanasema kwamba waliweza kumuuliza kwamba upo strong, ubuheri wa afya, unaendeleaje, maisha yako yakoje? Eti sasa enda wiki kesho uje, kipindi ambapo tumeweza kufanya uchunguzi. Kumbuka kwamba mnamo siku ya Jumapili tarehe 28 maafisa wa DCI waliweza kustorm na kuweza kuingia kwake upande wa Kilifi, wakaweza kuchukua maji ile ya chupa ndogo ya Holy, wakaweza kuchukua vitambaa vyake, handkerchief, wakaweza kuchukua vifaa vya computer drives na mambo mengine tu kwamba wanaenda kufanya nini, uchunguzi. Sasa ndiye akaweza kuuliza hata kama wameweza kukosa ushahidi tena wameamua kurudi kwake kwenda kuchukua vitambaa zake eti kwamba wanaenda kufanyia uchunguzi. Pastor aliweza kusema kwamba ni kana kwamba wanaharibu wakati wake, ni kana kwamba serikali imeweza kushindwa kutafuta ushahidi wa kutosha wa kuweza kufanya nini, wa kuweza kumfunga, jinsi ambavyo waliweza kusema kwamba tumekuachilia, lakini tunatafuta ushahidi ili tukuje kufanya nini, tukuje kukufungulia mashtaka. Hadi sasa hivi hamna faili ambayo imeweza kufunguliwa eti kwamba amepatikana na mashtaka mengine. Kumbuka kwamba asubuhi kipindi cha majira ya saa 4 siku ya Jumatatu tarehe 29 mawakili wake waliweza kuelekea mahakamani kuweza kushtaki serikali ya Bwana Ruto kwamba wameweza kuficha faili ambayo inaonyesha kwamba wamekuwa wakilipa ushuru hapa nchini. Na sasa hivi msajili wa vyama ama msajili wa makanisa, kuniradhi, nimezoea msajili wa vyama, amesema kwamba anataka kufunga kanisa la Pastor kwa sababu hawalipi ushuru, licha ya kwamba KRA hapo nyuma iliweza kuidhinisha kwamba kanisa hilo limekuwa likilipa ushuru. Sasa ni kana kwamba aliweza kusema kwamba kuna michezo ambayo inaendelea hapa, lakini alisema kwamba yupo tayari kuweza kuitikia wito wa DCI kuja kuhakikisha kwamba anaandikisha taarifa, anapatikana ule wakati ambapo anatakikana, ili kuweza kuhakikisha kwamba anajibu yale maswali ambayo anaulizwa. Wakenya kama kawaida, baada ya pasta kuweza kufika katika afisi za DCI, Hawakuweza kumuhoji kuhusu ile kashifa ambayo alikuwa anasema kwamba anashirikiana na pasta mwenye utata hapa nchini Bwana Paul Mackenzie kwa kuweza kuwaua watu zaidi ya 230 ambao miili yao imekwisha fukuliwa kutoka msitu wa Shakahola. Pia eti kwamba ile injili ambayo anahubiri hapa nchini haiendani na injili zingine. Wakenya wameweza kutoa maoni mbalimbali baada ya pasta kufika kule, tena akaambiwa aweze kurudi wiki ijayo bila kuandikisha taarifa yoyote. Mkenya wa kwanza anafahamika kama Penina Mathias aliweza kusema kwamba nini mbaya na serikali, mbona mnamuhangaisha mtumishi wa Mungu na mbona msideal na hao maagents wenye wanapeleka wasichana upande wa Gulf wakakufia huko, mbona serikali haishughuliki? Achana na mtumishi wa Mungu, la sivyo Mungu aliye hai atawapunish. Anasema kwamba badala ya kuweza kumhangaisha mtumishi wa Mungu hapa nchini kwamba anawaua wale watu ambao waliweza kupatikana upande wa Shakahola, akaweza kusema kwa nguvu hizo wanafaa ku deal na our agents ambao wanachukua kina dada zetu upande wa Gulf kuja kufanya kazi huku. Unajua wengi wao kwa bahati mbaya wanafika kule alafu wanafariki kutokana na manyanyaso pamoja na mateso ambayo huenda penye wanafanya kazi yanapatikana. Cookie Squad Starlex aliweza kusema kwamba this Ruto is just trying to get free money from Pastor Ezekiel, but let him know that God is watching. If he is not going to stop, atajua Mungu ni nani. Anasema kwamba Bwana Ruto anataka kupata ule ama ile sadaka ambayo pastor anapata ili aweze kutumikia kufanya maendeleo yake ama aweze kutumia kufanya maendeleo yake, na kuweza kumwambia waachane kabisa, kama sio hivyo Mungu anamuona. Daniela Michael aliweza kusema kwamba state versus God, Ruto na kila saa Bwana asifiwe mpaka bibi yake ako na kanisa. What is this now? Yaani mwananchi wa kawaida ndio unamtingisha hivi. Ezekiel anawapea time tu, watatumiwa vitu watashangaa. Anamwambia kwamba aha, bibi yake unajua anakuanga kanisani Rachel Ruto. Kwa hivyo anamwambia aache kumhangaisha mtumishi wa Mungu ili hali bibi yake hata yeye anakuanga kanisani, wala sio hivyo watafanyiwa maajabu na Mwenyezi Mungu. Jacqueline Fernandez aliweza kumalizia kusema kwamba haki hii serikali ya Zakayo, God will deal with you. Sijui kama serikali ya Moi, Kibaki na Uhuru ilikuwa hivi. Anasema kwamba haya manyanyaso ambayo Bwana Ruto anapigana na vita kuelekea kwa makanisa, ajui kwamba haya yalikuwepo. Anauliza iwapo haya yalikuwepo katika utawala wa Moi, haya yalikuwepo katika utawala wa Kibaki, ama yalikuwepo katika utawala wake Bwana Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni. Je, wewe unachukuliaje hili swala baada ya pasta kuweza kufika katika afisi za DCI alivyoweza kuagizwa au akifika mara moja kwa mwezi kuweza kuandikisha taarifa, akaweza kuitikia ndio. Na hii si mara ya kwanza, hii ni mara ya pili, kwa sababu wiki iliyopita pia aliweza kufika kule ila kuweza kuandikisha taarifa, wakamwambia arudi leo. Leo amefika kule, hamna kitu ambacho ameweza kuambiwa, akaambiwa aweze kurejea kule wiki ijayo. Je, wewe unachukuliaje hili swala? Ni kana kwamba serikali imeweza kukosa ushahidi wa kutosha kuweza kumfungulia Pastor Ezekiel kesi. Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kusema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu Mr. Eagle 8. Tafadhali piga subscription.